Shinda na njaa wakati tunauza machungwa. Haya yatakuwa ni matatizo ya akili. Tiniogope. Utafilisika mtaji, unapenda kula kwenye genge lako. Ni sawa, nakula mwenyewe. Mali yangu. Nakula cha nani sasa?
Mwanangu, naomba unifuate.
Wapi?
Unabeba chuma?
Eh.
Mimi nitakuwa bodyguard wako.
Jimu nimepiga.
Nitakuwa bodyguard wako, wewe nifuate. Tangulia mbele.
Shika bwana.
Ndio. Asante. Tangulia mbele.
Yupo huyo mtu?
Wewe twende, unabeba chuma wewe. Walikuwa hapa.
Wewe unanidanganya mimi, si ndio?
Sikiliza nikwambie, mimi sijawahi kupata nafasi yoyote ya kukudanganya wewe. Ninachokwambia ni kweli. Umeona hivi vitu wote walikuwa wanakunywa wao. Hivi vyote walikuwa wanakunywa wao.
Unataka yale machungwa yaibiwe kule.
Sasa sina maana hiyo. Maana yangu ni nzuri tu. Maana yangu ni kulipetipeti penzi lako na kulifanya liwe bora. Ndio maana nimekuleta hapa. Mimi nakudanganya kipi sasa? Nani ambaye?
Ngoja nikawaulize.
Subiri sasa hebu. Wewe Kisukuna, wewe hapa Kisukuna. Mimi siwezi kukudanganya kitu chochote.
Tuliwaona hapa wewe.
Muulize.
Umeona?
Muulize vizuri. Muulize vizuri.
Nilikuwa ni matatizo gani?
Yule jamaa.
Yukoje huyo jamaa?
Huyo jamaa ana rasta rasta.
Ondokeni, ondokeni. Anaitwa Chuga Mjegeje. Twende.
Wewe Chuga, wewe.
Atakufanya vibaya, nimekwambia twende.
Sasa unaenda wapi?
Wewe Chuga!
Kwa nani nje?
Chuga, fungua!
Fungua mlango!
Fungua mlango huo. Fungua mlango.
Samu Mbavu hapa nje inaongea hivyo. Samu Mbavu. Wa kitaa.
Sam Bouncer wa gitaa.
Kuna mke wangu ndani.
Sasa
Mke wangu. Mlikuwa Chuga nyinyi wakati mimi naoa.
Kwani alioa na nembo gani?
Wewe si unasema maboga, wewe umeoa?
Maboga afu anifanisha mimi na ile familia huyo. Mimi mbavu.
Wewe mzee una mbavu hivi, wewe una mbavu gani mzee? Hapo sikiliza.
Sikilizeni.
Wewe umesema nini? Mke wako?
Ndio.
Mke wako yuko hapa?
Hapana, mimi ni afisa wa polisi. Nimekuja kuchunguza chumba kina urefu wa mita ngapi. Na huyu ni shahidi wangu, shahidi zungumza.
Oe, unanijua mimi?
Mpisheni aingie ndani shahidi.
Unanijua mimi?
Hapana.
Oa bro, usichanganye mada bwana.
Kabisa.
Usipoteze mada.
Sawa.
Mmekuja hapa mmesema mke wenu, ongeeni basi mke wenu mke gani? Wewe mke gani?
Oya mwanangu sikiliza, mimi pale nilikuwa baa pale na wasolola tu mwanangu, mmemchukua demu wangu, mmekuja naye huko, sijui mmekuwa madawali hao.
Shuhuda huyo.
Sikiliza mwanangu. Yaani ngoja wewe unajua wewe mwanetu kitambo, mwenyewe unaelewa.
Yaani wewe unatakiwa uwe mpole. Yaani wewe unatakiwa uje hapa uwe mpole. Wewe sasa unasema wanangu mke wangu vipi pale mlimuoni naye?
Sikiliza, si demo tumefanya kumfanyia msaada tu. Maana tuko katika mazingira nini kapiga vitu nini ile kaleo ipo chaka tuko ngoja tumuhifadhi nini basi.
Wote wawili mmempa msaada.
Sasa kumbe tumemsaidia.
Tumemsaidia ndio sasa wewe
Poa, nipeni.
Subiri kwanza, soki hivyo sasa.
sikia sasa. Hatuwezi huyu hapa atoke mpaka kwa masharti, sawa? Tukubaliane mapema. Sio unamtoa hapa afu mambo yanakuwa mengi.
Fresh, fresh, sisi tuko tayari.
Kubali. Kubali wewe.
Kwani shida iko wapi?
Kubali. Hamna tatizo, kubali.
Hebu mlete mtoto.
Hamna tatizo.
Subiri.
Tulia hapo hapo, acha mawenge nini? Tena situangalie sasa, tuangalie atabaki mmoja huyo.
Huyu hapa. Nimeweka bonde tunakaa.
Ndani. Oe, mkeo si ndio huyu au?
Ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo. Mimi
Ndio huyo.
Chukua basi.
namjua kwa ufupi wake.
Mshike kwanza.
Subiri kwanza.
Shika vizuri ataanguka wewe.
Subiri kwanza. Tumekubaliana kwa masharti yetu. Kwa hiyo tunafanya kazi. Kwa sababu tumeondoka nayo.
Ndo unaondoka naye.
Huyu anamshika kwanza.
Alafu kila rahisi tu.
Anamshika kwanza.
Alafu nabaki wewe au sio?
Mimi naweza nikatangulia naye huyo.
Huyu anamshika.
Subiri, huyu asiondoke, wewe mshike tu hapo, mshike, kaa naye pembeni.
Anamshika. Mshikeni.
Wanaume wenye vitambi. Karibuni.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba. Karibuni sana.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibuni.
Asante sana.
Namshukuru Mungu.
Karibuni.
Vipi Sauda, unaendeleaje?
Naendelea vizuri kidogo, namshukuru Mungu.
Nakupenda sana Sauda, na siwezi kuruhusu ukaumizwa afu mimi nikawa nashuhudia sitakuwa mwanaume ambaye nakupenda kwa dhati. Na nilifanya yote ni kwa ajili ya mapenzi yangu kwako.
Nakupenda pia. Naomba nisamehe kwa yote yaliyotokea.
Haya, mke wangu, nimekuelewa, wala usijali mimi.
Ndugu yangu hata kutabasamu kama chuma kwa chuma.
Ametabasamu bwana.
Wewe utasema ukweli eh.
Mimi nimetabasamu. Kwa hiyo sasa tuende.
Mbona mmekaa kidogo?
Unajua kazi zetu tena hizi. Lazima tukapambane kidogo na tupate kula.
Haya, sawa, mimi nakushukuru sana kwa kweli kwa kuniokolea mwanangu. Sana tu nakushukuru. Kumbe una mapenzi ya dhati na mwanangu. Hilo nimelifahamu. Kwa hiyo mimi nakukaribisha karibu sana, na huyu ndio atakuja kuwa mkeo. Umenielewa baba eh?
Nimekuelewa mama.
Tuache yote ya nyuma mwanangu yaliyopita yale. Umenielewa baba eh?
Haya mama.
Haya, karibuni sana.
Sema shemeji hata asante japo mimi kipikipiki posta.
Basi baadaye basi.
Haya, karibuni tena.
Haya.
Ah bwana shemeji.
Yule ndo wa kuoa. Yule mimi sasa hivi ndo nampenda mimi yule. Umenielewa hivyo eh? Ehe. Sauda mwanangu, hivi ungepatwa na matatizo, sijui mimi ningejibu nini kwa baba yako. Maana kabla hajafariki mimi alinipa usia, mtoto huyo mlee kwenye njia ya dini. Hatima yake mimi na kuchukua mwanangu na kupeleka kwenye biashara huko za kwenda kujiuza. Yaani kwanza nimekukosea sana mwanangu. Tena nimekukosea sana, naomba unisamehe. Yaani nimekugeuza mimi wewe kitega uchumi. Nisamehe sana mwanangu, nakuomba.
Mama usilie. Ukilia na mimi unaniumiza, nitalia. Na kuahidi mamangu nimeacha tabia zote chafu. Na nimekubali kuolewa na Sam.
Nashukuru mwanangu kusikia hivyo. Nashukuru sana kusikia hivyo mwanangu. Ubadilike kabisa mwanangu, uwe mtoto mzuri. Uachane kabisa na mambo hayo. Uachane nayo kabisa, hayafai. Umenielewa mwanangu eh?
Ndiyo mama.
Sasa subiri niingie ndani na kuchukulia zile dawa zako za maumivu. Umenielewa eh? Kwanza nashukuru kusikia hivyo. Leo unanitamkia hivyo mwanangu. Sasa bado nifurahie ndoa tu ya mwanangu basi.
Mama huyo. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Mimi mzima namshukuru Mungu. Vipi wapo?
Wapo ndani huko.
Mimi nikajua ameenda kazini ndio anafanya usafi hapa.
Ah, si unajua dada zako wamekaa tuko vitandani vya wavivu.
Haya mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ni kweli.
Mama naona umri unaenda, umebaki na mapengo tu.
Naenda kuambia yani baada ya 32 hii hapo 18.
Haya bwana.
Naona leo una furaha, sijui una jambo, maana wewe sikuelewi leo.
Wala mimi leo nimeamka tu, Roho Mtakatifu kanishukia, nina furaha yangu, nikasema hii furaha isikae na mimi peke yangu. Nipeleke nyumbani, nimekuletea naye furaha. Sio umeniona tena umefurahi.
Ni kweli nimefurahi sana mwanangu kukuona.
Mama, mimi nataka kuoa. Nataka kumuoa yule Sauda, mkweo yule.
Sauda? Mwanangu. Sauda wewe hakupendi, hakupendi kabisa. Kwa nini usioe mwanamke mwingine eh? Kijijini hapa wapo wengi tu.
Mama, yani mimi nilijua tu nikileta furaha yangu hapa nyumbani itaharibika. Sauda kanikubalia sasa hivi ndo nimuoe, na hii ndo nafasi ambayo sitaki kuichezea mimi.
Kakukubalia.
Ehe, nimuoe. Na wewe umri unaenda, mapengo utakosa mtu kukupikia hapa uji.
Sawa, mwenzako anaweza kukubali tu, yani yenyewe anasemaje nini? Tupitishe kombe nini mwanaharamu apite.
Kwa hiyo ni mwanalamu mimi tena.
Sababu uelewi. Sasa ngoja kwanza, hii furaha hii unanishirikisha mimi. Subiri na niwashirikishe dada zako na wao waijue hii furaha.
Hilo sio jambo la msingi, na uambie wafagie uwanja. Utanikuta hapa.
Sawa.
Haya.
Sam baba. Mimi naona twende ndani tukaongelee, maana swala hili la ndoa sio mchezo la kusimama tu juu juu.
Basi sawa mama, twende.
Kwa hiyo twende ndani. Nimewaita hapa. Kaka yenu Sam anataka kuoa. Anataka kuleta wifi hapa nyumbani, wifi yenu Sauda.
Mama, hapa hakuna swala la Sauda wala Samu wala nani. Tunachotaka kujua ukweli wa wewe na Samu, kuna kitu gani kikubwa ambacho umeshindwa kutuambia pale? Sasa hivi unakuja kutuletea taarifa za harusi ya Samu na Sauda. Hapana mama yangu, mimi naomba utueleze kila kitu tujue. Sisi si watoto wako? Basi tuelezee mama yangu, ili na sisi tuafiki swala la kaka yetu kuoa.
Mnataka kujua? Kwanza nyinyi na Sam mmeshia mama, sio baba mmoja. Nyinyi baba yenu mwingine na Sam baba yake mwingine. Wakati ninaishi na baba yenu, lakini bado nilikuwa nampenda baba yake Sam. Kwa hiyo baba yenu alinifumania kwa baba yake huyo, akampiga baba yake, hatimaye alikufa. Tangia siku hiyo Samu hakukanyaga nyumbani kwetu, maana baba yenu alikuwa hapendi hata kuiona sura yake, na Samu mwenyewe hakupenda hata baba yenu kumuona, sababu tendo hilo halikufanyika kwamba huyu yupo mdogo na akili zake. Kwa hiyo tangia siku hiyo huyu alijitenga, akakaa kivyake na sisi kivyetu. Ndio hivyo tu wanangu.
Samu, samehe kwa yote mdogo wangu.
Kwanza nina furaha sana leo tumekutana kwa pamoja na wote tuna amani. Mmenipokea vizuri mimi na mke wangu mtarajiwa, na sidhani kama kutakuwa na tatizo lolote hapa. Ninafurahi sana. Au unaonaje ndugu yangu?
Mimi sina la kuzungumza, kikubwa tu ambacho naweza nikasema kutoka kwangu, moyo wangu umekupokea pia. Moyo wangu umekupokea kwa kiasi kikubwa kabisa kabisa. Na labda nikutoe wasiwasi. Ona kuwa upo katika familia ambayo iliyobarikiwa. Na baraka ya kwanza ambayo imepata hii familia, Sam kufanana na dada zake. Umefanana sana.
Aya, karibu sana kwa mwana wangu. Karibu ujisikie kama upo nyumbani, sio kama hapa ni nyumbani kwako. Nione. Najua kuna mingi misukosuko imepita huko nyuma, lakini tuyaacha. Tusonge mbele. Kama mwakazi watu wanasema iendelee. Kwa hiyo karibu, jisikie kama upo nyumbani, yani kwa raha zako wewe jiachie. Na mimi niitege mama yako, sitaki kuniita mkwe. Umesikia? Alafu Sam, hapa sasa hivi kilichobakia ni mipango ya ndoa. Inabidi tukae tupange. Isichelewe. Uwe unakuja hapa. Sawa.
Awali ya yote namshukuru Mungu Leo tumeunganika, tumekuwa wapya. Tunaenda kuanza maisha mapya, yale ya zamani yale yote yashapita. Karibu ifi yangu. Jisikie huru, mimi ndo ifi yako Pili Maboga. Na hapa ndo nyumbani kwetu. Yale mambo ya zamani yashapita ifi yangu, karibu.
Asante.
Kingine kaka, mimi sitaki mpate shida. Mkakae huko msumbue wifi kugombana na watu, usiende mbali wakati nyumba kubwa hii. Chumba kipo pale, kaka utachukua chumba, utakaa na mkeo, maisha yataenda hapa nyumbani kwenu wifi, usijali. Sawa mpenzi wangu eh? Ehe, kila unachokiona ni cha kwako. Ukitaka kuvunja vunja.
Ai, jamani, ni mpaka naona aibu, lakini nimefurahi sana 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 sana. Karibu sana. Zile purukushani kama alivyosema dada zimekwisha, lakini pia kutokana na zile fujo eka eka pia zimetufanya tuamini kwa kiasi gani unampenda kaka yetu, umekubali kusamehe, kusahau, na leo tunaenda kuanza tena maisha mapya, familia mpya. Karibu sana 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 wifi yangu. Lakini pia nirudi kwako tena kaka, naona zile kuzeekea nyumbani zitaisha kwa sababu tayari wewe unaoa, huenda ukatufungulia milango na sisi, kwa sababu hapo tayari tena naona
Shaanza na.
Kikofia ndo mchezo wako eh?
Ah, bwana. Nakukumbusha tu.
Nilijua tu.
baada yako wewe pengine itakuwa kwangu mimi na
Jamani,
Ah, bwana mtoto si mtamzaaje kudade. Ah, wewe sitaki wewe, tafuta mwanaume mweupe.
utani bwana, tuendeleeni. Karibu ifi yangu, na tukupe nafasi bwana.
mi sina mengi. Nashukuruni kwanza, pia nafurahi kwa kunipokea, pia nawapenda sana.